Sasa mtazamaji, kama ilivyo desturi kote duniani, kila mwezi ama kila tarehe 12, 14 mwezi wa pili ni siku ya Valentine. Watu husherehekea Valentine kote duniani, lakini sasa huko Thika katika eneo la Makongeni kulikuwa na tofauti ya shamra shamra. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Hali ya biashara na matukio katika eneo la Makongeni, kaunti ya Kiambu, ilikuwa ya kawaida kwani hakukuwa na ishara kamili ya kuthibitisha kuwa wanaienzi siku hii ya wapendanao.
Siku hii ya leo sioni kama ina maana, kwa sababu ningekuwa iko na maana ningekuwa labda na wauzaji wengi, labda ningekuwa naona watu wakitembea labda na maua. Kwa hivyo siku ya leo sioni kama iko na maana sana kwa umuhimu kama Kenya.
Baadhi ya wakazi na wafanyabiashara waliinyoshea kidole cha lawama serikali kwa hali ilivyo, huku wakilaumu kwa hali duni ya uchumi. Hali kadhalika wameiomba serikali kupunguza bei za bidhaa kwa manufaa ya kuboresha uchumi.
Muhimu ya mapenzi kwa leo, Wakenya wengi wanaumika sana juu hakuna pesa, uchumi iko juu, lakini tunauliza serikali jaribu kupunguza hadi kama ni mafuta ya taa nini chochote punguze tu, watu wote wawe na amani. Juu hiyo ndio inaumiza Wakenya. Wezi selekea, hakuna maua, hakuna watu wako na nini, watu wana pesa. Uchumi iko juu.
Ingawaje hali imekuwa ya kawaida eneo hili, kulingana na mfanyabiashara Elizabeth ameisifia siku hii huku akisema hali ya biashara imekuwa mzuri upande wake.
Siku ya leo ni siku ya wanaopendanao. Tunashukuru Mungu, hakika tunapata unga, watoto hawakosi cha kukula, pia pale shule hawatafukuzwa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa vile hii Valentine ya mwaka huu ni mambo yote kuliko ya miaka zingine. Hii ndio masaa wanakuja wanaopendana, wanakuja kwa wingi.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya walijitokeza kusherehekea siku hii ya wapendanao licha ya lalama za kuzorota kwa uchumi, ombi lao kuu ikiwa ni kwa serikali kurahisisha hali ya maisha kwa kuboresha uchumi. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.